I, Amin Mohammed Ibrahim, having been appointed as the Director, Directorate of Criminal Investigations.
Sasa ni bayana kuwa Amin Mohammed amechukua rasmi hatamu za uongozi katika idara ya upelelezi DCI. Hii leo mkurugenzi mkuu huyo wa idara ya DCI amekula kiapo mapema hii leo. Hafla hiyo iliongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, ambapo Amin ameahidi Wakenya kuwa ataongoza idara ya DCI inavyostahili, wala si kitengo ambacho kitatumika na wanasiasa kuwafikia ajenda zao.
According to that oath, you must never depart from the law. And that is what will give Kenyans confidence that whatever they face, they will come before an impartial investigator who will follow the law and indeed serve this country and give confidence to the people who come before you.
You may wish to note, ladies and gentlemen, that until my last appointment at the Directorate of Internal Affairs Unit of the National Police Service, I have spent most of the years in the Directorate, that is the DCI, and I'm glad to say that I'm now back home.
Amin ameshikilia kuwa atahakikisha kitengo hicho cha usalama kimekabiliana na visa vya uhalifu vilivyo.
Honorable Chief Justice and fellow Kenyans, I want to state from the outset that I will endeavor to lead the DCI in the most professional manner and adhere to the supreme law of the land, the Constitution of Kenya.
Vile vile Amin amewataka Wakenya kushirikiana na idara hiyo ili kuwakamata wahalifu ambao wanawanyima usingizi maeneo kadhaa nchini.
We shall also endeavor to respect human rights while being firm and fair as we stick to the mandate given to the Directorate. I want to urge all Kenyans and foreigners living within our borders to obey the Kenyan laws, and we should not have any reason whatsoever to come for you.
Isitoshe, Amin amesema kuwa atashirikiana kwa karibu na vitengo kama vile afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji na tume ya kupambana na ufisadi EACC inayoongozwa na Twalib Mbarak.
We shall try as much as possible to work together in harmony in the spirit of collaboration with other security agencies such as the EAC, KPS, APS, the NIS, and other actors of the criminal justice system, including the ODPP, the judiciary, and the correctional services, amongst others.
Amin alikuwa miongoni mwa watu 10 ambao walimezea mate nafasi hiyo wiki jana, ambapo alipigwa msasa na tume ya huduma ya idara ya polisi ambapo aliibuka mshindi.
I'm ready for the task and ready to lead the DCI to deal with the challenges of our time.
Awali watu 253 walipania kuchukua nafasi hiyo, wakati ambapo Rais William Ruto alitangaza kuwa aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya DCI George Kinoti amejiuzulu.
My gratitude also goes to the National Police Service Commission, led by the chairman, for the open and transparent manner in which our interviews were conducted for the position of the DCI.
Your experience into the job. All the issues that are pointing, the allegation that are pointing finger inward or outward, deal with them. We know there are things that require your direction as the officer in command. Please let us all support Amin to do his job, and it will be well.
The Honorable Chief Justice, the National Police Service, under the leadership of the Inspector General, will ensure that Kenyans are peaceful, our economy grows, and today, since the President has appointed Amin, who will be the DCI, I want to inform the public that there is new sheriff in town and their cases will be heard.
Macho yote sasa yameelekezwa katika idara ya DCI iwapo Amin pamoja na makachero wa idara hiyo watafikia ahadi zao za kukabiliana na visa vya uhalifu nchini.